Kukaribisha Arumeru Mashariki. Mimi kwa majina naitwa Shangwe Mika Ayo kwa Sindiso. Asante sana, hapa ni nyumbani kwetu, na hiyo ni salamu ya mchana. Karibu sana. Sasa kiongozi wa chama, mimi nilivyokuja hapa Arumeru Mashariki kujenga chama ni kwa sababu nilichoka na namna ambavyo mbunge wa Chama cha Mapinduzi anavyowafanyia wana Arumeru Mashariki. Hawa wana Arumeru Mashariki hawana sauti bungeni. Wana mtu ambaye amelala bungeni, kiongozi wa chama. Hawasemei shida zao wala shida. Mama, nikwambie tu kiongozi wetu, nikisimamisha kina mama hapa wana mikopo kausha damu, alafu watendaji wa CCM ndio wanashiriki kuwapeleka ndani, ndio wanashiriki kubeba vitu vyao. Alafu mbunge wao hata waongelei wananchi wala kuwasaidia, anakoroma tu pale bungeni, anakoroma. Ukipanda tu hapa juu, hapa juu, anakaa hapo Wakeri Patanji hapo. Mimi nilipita kwenda kusajili wanachama. Wanachama wa pale wakaniambia, dada, mbunge anakaa hapa ila huyu ni bubu, hatusemei. Kiongozi, hapa kwetu tuna shida ya barabara. Ukipata njia kwenda Sehela upande kule juu ni shida. Mimi natokea Leguruki, ukikata pale King'ori Kibaoni upandishe juu, tangia udogo wangu mpaka nakuwa mtu mzima nakaribia kuwa mzee, kweusi vumbi tupu. Wamepita wabunge wa kila namna, na huyu wa sasa kakaa kimya, kila siku anatoa ahadi. Kiongozi, hapa tuna shida ya maji, yaani tunagaia maji na kuna maeneo hata maji masafi ya kunywa hawana. Alafu tuna mbunge anakuja hapa eti anatupa kijishilingi 800,000 tumchagua tena. Mwambieni hapiti. Naambieni hapiti. Na ajue nimekuja kumkamia kweli kweli. Hawa wananchi hapa sokoni wamelia na maji kweli kweli. Wamelia sana na maji. Yaani anaona sasa uchaguzi wa karibia ndo katafuta namna. Hata wiki mbili hayana. Gari la taka limepita tu juzi, mataka yamekaa muda mrefu sana. Alafu hawa wana Arumeru Mashariki eti na wao wanahisi wana mbunge. Hapa Tengeru hapa wamachinga na wamama wanaouza wanateseka mno. Wasingeandamana hapa mwezi uliopita kiongozi, wangekuwa hawana hata shilingi za kuweka kwenye matumbo yao. Alafu mna mbunge ambaye yeye anaona tu ni sawa kusema ndio bungeni. Mwambieni hivi, nimekuja kumtoa kwa sababu nina uchungu na Arumeru Mashariki. Hapa ni nyumbani kwetu. Na nikwambieni tu, kila mtu apende kwao. Biblia inasema ibada njema huanzia wapi? Kama ibada njema inaanzia nyumbani, yeye kwake hakuna maji, hakuna barabara, hajali kina mama, hajali wazee. Sasa tunamtaka wa nini? Alafu ni wazuri sana, ni wazuri sana kumsifia rais. Siku hizi amebadilisha jina, anaitwa Shangazi. Alafu hafanyi kazi hata kidogo. Sasa tunamtumia ujumbe ajue niko hapa. Kwa hiyo kiongozi wa chama, karibu sana. Shida tunazo nyingi, kuna migogoro ya ardhi, watu wanalia na ardhi yao hapa Arumeru Mashariki. Kiongozi, wanalia sana. Kiongozi, pembejeo ni shida. Pamoja na hizo mbolea za ruzuku zimekuwa hadaa Arumeru Mashariki. Nitatoa mfano tu, mtu anayetokea kule juu Leguruki kule anaambiwa ili apate mbolea eti aifate hapa Katiti. Sasa si bora wangenunua bei ya kawaida? Hiyo nauli ya kutoka hapa mpaka kule juu anaitoa wapi? Alafu watu wanasema tumerahisisha kilimo ili wakulima walime. Mnatuhadaa wana Arumeru Mashariki. Na ninawasisitiza tena, mwambieni John D, naona ananisikia huko aliko. Tena mshtueni aje kwenye kilikuu ajifiche, aje kunisikiliza. Anayejua mpigie simu mwambie nimekuja kwa ajili yake, aje ajifiche asikie. ACT Wazalendo ndo chama pekee kitawatoa kwenye zimwi CCM lililowapa John Dee. Kwanza hatukumchagua, alipita bila kupingwa. Kuna mtu alimpigia kura? Kuna mtu alimpigia kura? Alipita bila kupingwa. Kiongozi, 2025 Na hatuna kupita bila kupingwa. Chama cha ACT Wazalendo kupitia naibu katibu mkuu aliyemaliza muda wake alienda mahakamani, ndugu Joran Bashange akasema hakuna kupita bila kupingwa, kwa sababu na sisi wana Arumeru Mashariki kiongozi tumepitia hiyo adha, tunateseka na mbunge bubu kwa sababu alipita bila kupingwa, hakukuwa na ushindani. Na niwaambie mwakani ama zake ama zangu. Narudia tena, ama zake ama zangu. ACT Wazalendo itaingia. Sasa wao wakinyanyua mguu tunaweka, maana washatuzoea wale na wametuzoea sana. Kwa hiyo mimi nisiendelee, kiongozi, machache niliyoyaongea ni shida za wana wa Arumeru Mashariki. Na sisi tuna yule mbunge ambaye kiukweli hana hata sifa za kukaa bungeni, maana alipita bila kupingwa, kiongozi wa chama. Baada ya kusema hayo, mimi nitarudi sana. Leo nipo nyumbani na nikiwa nyumbani kwenye uwanja wa nyumbani lazima nijimwage. Naomba nimkaribishe Waziri Kivuli ndugu Ndolezi Petro aongee na wana Arumeru Mashariki.